Naam, اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخهم وللحاضرين أجمعين. قال الشيخ الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى وغفر الله له في كتابه متن سفينة النجاة: فصل في علامات البلوغ. علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين.
يقول العلامة سالم بن عبد الله بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. Hiki ni chuo au hiki ni kitabu cha tahara. Kitabu kwa maana ya maktub, na tahara kwa lugha ni an-nadhafa. Katika sharia inatajwa kwa maana mbili: taharatul qalbi min ash-shirk fi ibadati llah, taharika moyo na shirki katika ibadati llah, wal ghil wal baghdha li ibadillahi al-mu'minin, na kutaharika na mifundo na chuki dhidi ya waja wa Allah walioamini. Lakini tahara kwa maana ya pili ambayo ni taharatu alhisia, ataeleza hapo ni taharatu albadan, ataelezea maelezo yake hapo katika sehemu zinazofuata. Kwenye kitabu tahara kaika faslu maalum kuhusiana na alama za baligh, alamatu albulugh, alama za baligh. Wal alama ma yalzam min wujudihi alwujud wala yalzam min wujudihi aladam. Ndio maana alama. Alama ni kile kitu ambacho kinalazimu kuwepo kwake kuwepo kitu kingine, na wala hailazimu. Alama ni ile ambayo hulazimu kule kupatikana kwake, yani kuna lazimu kule kupatikana kuwepo kwake kuwepo kitu kingine, ili kikipatikana kitu hicho basi hicho kitu kingine kitakuwepo. Mfano ni hili alilitaja, kutalazimu kuwepo baligh kwa kuwepo moja katika haya yatakayotajwa. Kutalazimu kuwepo baligh kwamba huyu mtu amebaligh kwa kuwepo moja katika haya yaliyotajwa. Ma yalzamu min wujudihi alwujud, ni ile ambayo hulazimu kupatikana kwake kupatikana kitu kingine. Kwa hiyo kuna lazimu kupatikana moja katika alama za baligh kupatikana baligh, kwamba baligh iko. Wala yalzamu min adamihi aladam, kipengele cha pili hicho. Na wala hakulazimu kukosekana kwake kukosekana hicho kitu kingine, kwa maana kwamba hakulazimu kukosekana moja ya alama hizi zitakazotajwa kukosekana baligh, kwa sababu anaweza kubaligh kwa alama nyingine. Kwa mfano ihtilam, ihtilam ikiwepo basi baligh iko sawa, lakini inawezekana ihtilamu isiwepo lakini baligh ikawepo, akawa amebaligh kwa jambo jingine kwa 15 sana mathalan, kwa umri. Tusirefushe maneno. Kwa alama za bulugh ni tatu, kwa sababu haya yatakayotajwa hapo mbele, ametaja alama za baligh kwa sababu haya yatakayotajwa hapo mbele yanamuhusu mtu anaitwa mukallaf. Almukallaf huwa albaligh alaqil, sawa. Mtu alibaligh mwenye akili timamu ni nani sasa? Huyu albaligh alaqil ana alama, miongoni mwa alama zake asema tamamu 15 sanatan, ni kutimia miaka 15 fi dhakari wal untha, kwa mwanamme na mwanamke. Mtoto akifikisha miaka 15 tayari amefikia baligh, awe wa kiume au wa kike. Akitimiza miaka 15, na miaka 15 inayozingatiwa ni ya hijiria, sio ya kamaria, kwamba huyu amezaliwa mwaka Au mwaka 2017 au na 18 na 10 au 2008 mathalan, amezaliwa mwaka 2008. Kwa hiyo leo ana miaka 15. Atuangalie 2008 mpaka 2023, atuangalie hivyo. Pengine kashabaleghe mwaka jana huyu, kwa kuzingatia miezi ya miandamo. Tumefahamu eh? Kwa hiyo mtu akifikisha miaka 15 tayari amefikia baligh. Walihtilamu fi dhakari wal untha, na ihtilamu kuota ndoto ya kuwa afanya jimai kwa mwanamke au kwa mwanamume, kwa maana kutokwa na manii. Sasa kwa hiyo unatafsiri kwa ile jambo ambalo ni khas. Walihtilamu, na kutokwa na manii, fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, litis'i sinin, kwa umri wa miaka 9. Kwa hiyo miongoni mwa alama za baligh kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni kufikia kutokwa na manii kwa kutimiza miaka 9 ya kamaria takriban. Sawa. Walhaidhu fil untha, na hedhi, kutokwa na hedhi kwa mtoto wa kike litis'i sinin, kwa kutimiza miaka 9. Shafiia wao wana tahdid ya muda katika masala ya hedhi. Wanaona kwamba kuna aqal wa muda wa kuanza hedhi. Kwa hiyo mtoto akipatwa na hedhi kama hajafikisha miaka 9 na miaka 8, mtoto wa kike akipatwa na hedhi akiwa na miaka 8 hajafikisha miaka 9, inda Shafiia wanasema ile sio hedhi, ni damu fasadi, kwa hiyo hajafikia baligh. Lakini kauli iliyo na nguvu, wakati wowote mwanamke atakapoona damu ikawa ina sifa za hedhi, ni mamoja ana miaka 9 au chini ya miaka 9, hiyo ni hedhi, na yeye atakuwa amefikia baligh. Sawa. Kwa hiyo wao wanataja hizo alama tatu ambazo zinakubalika katika sheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ali bin Abi Talib, hadithi ya Aisha na wengine katika masahaba, kuonyesha kwamba mtu akishafikia baligh ndio anakuwa ni muakhadh. Rufi'a alqalamu an thalatha, an an-naimi hatta yastayqidh, wa an as-sabiy hatta yahtalim, wa an al-majnun hatta yaqil. Kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, aliyelala mpaka atakapoamka, na mtoto mdogo mpaka atakapotokwa na manii kibaligh, na kwa mwenda wazimu mpaka atakapopata akili. Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: فصل في شروط إجزاء الحجر في الاستنجاء. شروط إجزاء الحجر 8: أن يكون بثلاثة أحجار، وأن ينقي المحل، وألا يخف النجس، وألا يجف النجس، ولا ينتقل، ولا يطرأ عليه آخر، ولا يجاوز صفحته حشفته، ولا يصيبه ماء، وأن تكون الأحجار طاهرة.
Wala naam. Jambo jingine aliyoanza nalo baada ya kuzitaja alama za bulugh, akataja masala ya kustanji sasa, ambao ndio mwanzo wa jambo la tahara, ambapo istinja ni kuondosha izalatul kharij an-najis al-mulawith anil farji bima'in au hajar, ni kuondosha chenye kutoka kilicho najis, chenye kuchapakaa, chenye kuchafua katika farji, au kilicho kichafu chenye kutoka katika farji, kukiepusha, kukiosha, kukiepusha na farji kwa kutumia maji au kwa kutumia jiwe. Na hili ni jambo la wajibu kwa mtu kufanya hivyo kwa kila najis ambayo ni mulawith. Anasema shurutu ijza'i alhajari 8, sharti za kutosheleza kutumia jiwe, kwa sababu yafaa kutumia maji na yafaa kutumia mawe na kilichokuwa katika maana ya jiwe, sawa, kama vile karatasi maalum na kile ambacho kina sifa kama ya jiwe ya kuweza kuondosha najis. Sasa ili ifae kutumia jiwe wakati wa kustanji, au ili ifae kutumia karatasi toilet paper zile, kuna masharti. Sharti la kwanza, Anasema an yakuna bi thalathati ahjarin, ni kuwa kwa mawe matatu. An yakuna bi thalathati ahjarin, ni kuwa kwa mawe matatu. Ndio mwanzo hapo. Najisi haijaondoka basi ongeza, na ukiongeza utakiwa uongeze yafike kwa witri, kwa hiyo ongeze yawe matano. Kwa matatu ongeza mawili itakuwa tano. Bado hapajasafishika, ongeza mengine mawili yawe saba, tisa, 11, wa hakadha dawalaika. Kwa hiyo kwanza yawe mawe matatu. Wa yunqiya almahalla, na yatakase pale mahali. Pale mahali ilipotoka najisi, basi lile jiwe au karatasi na mfano wake liwe limesafisha pale mahali. Wa alla yajifa najis, na isiwe imekauka najis, sababu najis inayozungumziwa hapa ni ile arratib iliyokuwa na maji maji. Kwa hiyo isiwe imetoka ishakauka ndio unataka kutumia karatasi au kutumia jiwe, haitafaa hapo, ni lazima utumie maji. Wa alla yantaqil, na kutogura, kutokuhama, ikawa najisi imetoka katika tupu ya mbele au tupu ya nyuma, ikapetuka kutoka pale mahali inapotoka ikatambaa kwenda sehemu nyingine kwa maksudi au bila kukusudia, haitafaa tena kutumia thalathatu ahjari wala khamsa wala na kuendelea, bali lazima utumie maji. Wala yatraa alayhi akhar, wala isizuke juu yake najisi nyingine. Ni sharti hiyo, ili ifae kutumia jiwe au kutumia karatasi, basi inapotoka ile najisi isije ikazuka najisi nyingine baada ya najisi ile, kwa maana isichanganyikane na najisi nyingine. Tumefahamu? Ikichanganyikana na najisi nyingine, mfano maji ni mkojo na usaha au damu mathalan, utaambiwa lazima utumie maji. Tumefahamu? Wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu, na wala isipetuke kalio lake na dhakari yake. Najisi si kwamba imepetuka kutoka hapo ulipotokea kenda sehemu nyingine. Wala yusibahu ma'un, na isipate maji. Sharti ya saba hiyo, ili najisi isiingiliwe na maji, pakawa sasa pameshatota pale pana maji maji, lazima utumie maji sasa katika kusafisha najisi ile. Wa an takuna al-ahjaru tahira, na kuwa yale mawe ni tahara, kwa hayatafaa mawe yaliyonajisika au kutumia najisi. Haitafaa kutumia mawe yaliyonajisika au kutumia kitu kilichokuwa najisi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka aletewe mawe kwa ajili ya kustanjia, akaletewa mawe mawili pamoja na rauth, kinyesi cha mnyama, huo ni punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema innaha riksun, akamkatalia, akairudisha, akamwambia lete mingine. Naam, naona tukienda kidogo kidogo kwenye mwenendo huo kidogo tutaweza kusogea, lakini tukitaka kila swala tulitolee dalili tutaweza kufika katika malengo. Naam.
قال رحمه الله تعالى: فصل في فرائض الوضوء. فروض الوضوء 6: الأول النية، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح شيء من الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب.
Naam. Furudhu alwudhu'i sita, fardhi za udhu ni sita. Hii ni fasulu nyingine sasa. Sasa ushamaliza kustanji, wataka kutawadha. Nataka ujue kwamba kutawadha kuna furudhi zake, kuna mambo ya lazima ambayo wewe utakiwa uyatimize. Miongoni mwa furudhi zake akasema fardhi ya kwanza ni an-niyya. Nia maana yake lughatan al-qasd, kukusudia, ni kuwe na nia juu ya kutenda jambo unalokusudia. Na katika shar'i ni al-qasd bil amal, ni kukusudia kufanya amal, wal irada wal iradat bihi, na kulitaka jambo hilo. Maftarada Allah ta'ala fi dhalika al-amal, kutaka kufanya lile ambalo amelifaradhisha Allah Katika amali hiyo, kwa kukusudia kutenda kitu au kusema kitu, kufanya kitu, nia. Kwa hiyo ni fardhi, lazima uwe una nia kwamba hicho unachokifanya ni udhu. Sio kama fika pale waosha uso, mikono na miguu na kadha, vile vile ufuata kama utaratibu wa udhu, lakini nia yako sio kuchukua udhu, nia yako ni kunawa tu. Kwa hiyo ile haitafaa kuwa ni nini? Ni tahara, mpaka hiyo kwamba nia yako ni kutawadha. Sawa, unanuia nia yako katika moyo wako kwamba hapa natawadha. Unaweza kunuia kutawadha kwa ajili ya faradhi ya swala au kwa ajili ya swala ya sunna au kwa ajili ya kuondosha joto mathalan, lakini nia yako ni udhu, au nia yako kujisafisha, lakini nia yako ni udhu. Hiyo itakuwa ni sharti imetimia, fardhi imetimia hapo, ya kwanza hiyo. Athani, fardhi ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso, ambao unaelezewa ni kutoka katika mameleo ya nywele za kichwa hapa juu, ghaliban kutoka hapo mpaka chini ya kidevu kwa urefu, na mapana yake ni kutoka sikio hadi sikio, au watad, kiango hiki, sehemu hii ya sikio mpaka kwenye watadi nyingine, yote huu wote ni uso, utakiwa uoshe. Faghsilu wujuhakum. Athalith ni ghaslu alyadayn, kuiosha mikono miwili, ma'al mirfaqain, pamoja na kongo mbili. Kwa mikono, mkono unaanza kwenye atrafu al-asabi. Wakati wa kuosha mkono unatakiwa hizi atrafu al-asabi pia uoshe, ncha za vidole mpaka kwenye kisukusuku nyingine ukiita hivyo, pamoja na hiki kisukusuku pia kiosho, ndio ma'al mirfaqain. Lakini ukirefusha zaidi ya hapo itakuwa ni ukamilifu zaidi na ni bora, na katika sunna imethibiti. Na nne asema rabi'u mashu shay'in min ar-ra's, ni kupaka kitu katika kichwa. Shafiia wao wanasema watakiwa upake kitu chochote katika kichwa chako, iwe ni ngozi au ni unywele uliopo kichwani. Ukipaka sehemu hiyo basi imetosheleza. Hapa wanazungumzia ile hadi ambayo ni almujzi, sawa. Lakini iliyokuja katika nas, katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikipaka kichwa chote, na kama atapaka sehemu katika kichwa basi awe ana kilemba juu ya kichwa, kwa atapaka sehemu katika hicho kichwa na hicho kilemba. Ama kama hakuwa na kilemba katika mwenendo wake, alikuwa akipaka kichwa chote, tena mara hii moja tu, sio mara tatu, ambapo ashabu na huna Shafiia wanaeleza katika vitabu vyao tukavyoona kinapakwa mara tatu. Alkhamisu ghaslu rijlaini ma'a alka'bayn, fardhi ya tano ni kuosha miguu miwili. Kuosha sio kuipaka maji, kuiosha miguu miwili pamoja na nini? Na nguyo mbili, vifundo viwili, jito la mguu wengine husema kifundo hiki cha mguu pamoja na hicho uoshe. Asadis, fardhi ya sita ni atartibu, ni kupangilia, kutungamanisha, kwa maana ya kupangilia, uende kwa mpangilio. Hii ni fardhi kwao, ambapo katika madhahabi nyingine hawaoni kwamba kuna ufardhi wa kupangilia kama Hanafia, uweza kuanza mguu ukamaliza na kichwa au ukamaliza na mikono, sawa. Katika madhehebu mengine Shafiia hawaoni masala ya kusugua, ni kuosha tu, kuyatirizisha maji katika ugozi. Lakini madhhabi ya Malik ni lazima wadalk, pamoja na kusugua. Kama kusugua umekosa fardhi. Kwa hiyo unapotajwa uso, tuache masala hayo madhehebu mengine. Unapotajwa uso, pua, sehemu za wazi zilizo katika pua na midomo zinaingia, kadhalika katika sehemu za macho. Kwa hiyo zingatia sana, osha uso wako na pua na midomo, maji yafike kote, usije ukasahau hilo. Ama kama una ndevu nyingi, basi utapitisha maji juu yake. Kama ni chache, basi maji yafike kwenye ngozi iliyopo kwenye ndevu. Ndevu pale zinapokuwa zinamea, kama ndevu ni chache, basi maji yafike hapo. Nyingi na chache tofauti yake, ikiwa ndevu zako, tukizungumza hivi naona ngozi zako, ngozi ile ya kidevu, kwa maana hizo ndevu zako ni chache, hizo hazionekani, hizo nyingi.
Ngozi haionekani, basi hizo ndevu ni nyingi, utapitisha maji juu yake. Naam, اقرأ.
قال رحمه الله تعالى: فصل في النية والترتيب. النية قصد الشيء مقترنا بفعله، ومحلها القلب، والتلفظ بها سنة، ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه، والترتيب أن لا يقدم عضو على عضو.
Naam, يقول رحمه الله تعالى katika fasli hii ya kueleza nini maana ya nia, anasema an-niyatu qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, nia ni kukusudia kitu hali ya kuwa ni mwenye kuambatanisha huko kukusudia pamoja na kitendo chake, kwamba wakati watenda basi nia yako iko hadhir, sawa, ndio waingiana wavaana na kitu hicho wakifanya. Wa mahalluha alqalbu, na hili ni jambo halina shaka kwamba nia mahali pake ni moyoni, sio mdomoni. Nia iko katika moyo, kwa sababu ndio kwenye makusudiwa. Katika makusudio yote na nawaya zote zinapatikana katika moyo. Kisha akasema watalaffudhu biha sunna, na kuitamka ni sunna, yani kusema nawaitu fardha alwudhu'i mathalan, wa wanasema kusema hivyo ni sunna. Sunna kwa maana gani? Kwa maana ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ikiwa hivyo la. Akisema sunna kwa maana kwamba sio lazima, ni jambo la mubaha tu, pia la. Limadha? لأنه لم يرد في الكتاب ولا في السنة ما يدل على مشروعية التلفظ بالنية. Haijakuja kwenye kitabu, kwenye Qur'ani wala katika sunna mahali popote juu ya kuwa kuna sheria ya kuitamka nia. Na hii ni ibada, na asili ya ibadati ni nini? At-tawaqquf, ni watu kusangaa, kujizuia mpaka ipatikane nas, illa bin nas, na hakuna nas ya kutueleza jambo hili. Na wanawachuoni wote wameafikiana na kukubaliana kwamba nia mahali pake ni moyoni. Na suala la kuwa ni sunna kutamka, Shafi'ia baadhi yao wamelipinga hilo. Naqala al-Imam al-Khatib al-Shirbini an al-Imam al-Adhra'i qawluhu bi annahu la dalila ala sunniyati at-talaffuz bin-niyya. Al-Imam al-Khatib al-Shirbini amenukuu kutoka kwa al-Imam al-Adhra'i kauli yake ya kwamba hakuna dalili juu ya usunna wa kuitamka nia. Na maneno kama haya yametajwa na wanachuoni mbalimbali. Kwa mfano al-Imam Abu Ishaq katika al-Muhadhab amelieleza hilo na akakataa kuwa nia hutamkwa. Kadhalika wengine wakienda mbali katika ikiwa kuna waswasa au kuna tashwishi katika nia, mtu amekuja ataka hili nalizungumza kwa ujumla, hili tukifika kwenye swala na katika vitabu vingine kama katika al-Muqaddim na vitabu vingine ambao utahitaji ibara hii, sitarejea maelezo haya, sawa? Kwamba sasa mtu anakuja kwenye swala mathalan, imamu amesimama, Allahu akbar, akaanza usalli na yule usalli, ikawa kuna tashwishi sasa, usalli nawaitu an usalli fardhu adh-dhuhri 4 rak'at mahmuman mustaqbilan al-qibla lillahi ta'ala. Hapo atafuta nia, atamka kwanza, tashwishi, yule asema usalli, yule usalli, usalli. Ikipatikana jambo hili, wanawachuoni wanazungumza juu ya uharamu wa jambo hili na ubid'a wake. Al-Qadhi Abu Rabi' Suleiman ibn Umar Az-Zura'i Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema al-jahru bin-niyyati wa bil-qira'ati khalfa al-imam laysa min as-sunnah, kudhihirisha nia na kudhihirisha kisomo nyuma ya imamu, imamu wasoma naye wasoma, wadhihirisha kisomo chako au wadhihirisha nia, si katika sunna, bal huwa makruhun, bali jambo hilo ni makruh. Fa in hasala bihi tashwishun 'anil musallina fa haram, ikipatikana tashwish kwa wenye kuswali itakuwa hilo ni haram. Wa man qala bi anna al-jahra bi lafdhi an-niyyati min as-sunnati fa huwa mukhti'un, na yoyote atakayesema kwamba kudhihirisha lafdhi la niyya ni katika sunna, huyo ni mwenye kukosea. Wala yahillu lahu wala lighairihi An yaqula fi dini llahi ta'ala bighairi ilm, na si halali kwake yeye na wala kwa mwingine asiyekuwa yeye kusema katika dini ya Allah pasi na ilmu. Al-Qadhi Abu Rabi' Suleiman bin Umar Az-Zur'i Ash-Shafi'i. Al-Imam Alauddin ibn al-Attar pia ana kauli, anasema wa raf'u sauti bin-niyyati ma'a at-tashwishi 'ala al-musallin haramun ijma'an, kunyanyua sauti ya nia pamoja na kuwashawishi wenye kuswali ni haramu kwa ijma'. Wa ma'a adamihi bid'atun qabiha, na pamoja na kukosekana tashwishi, hamna tashwishi yote, itakuwa hiyo ni bid'a mbaya. Fa in qasada bihi riya kana haraman min wajhain, akikusudia kwa hilo la kudhihirisha riya, akawa anakusudia kufanya riya kuonyesha watu, inakuwa ni haramu kwa njia mbili, kabiratu min alkabair. Walmunkir ala man qala bi anna dhalika min as-sunnati musib, na yule atakayempinga, yule anayesema kwamba kufanya hivyo ni sunna, huyo atakuwa amepatia. Wa musawibuhu mukhti'un, na yule mwenye kumpasisha yeye kwamba uko hivyo ulivyofanya ulivyonuia ni sawa, hivyo ulivyonuia ulivyotamkania ni sawa, yule atakayempasisha kwenye hilo yeye atakuwa amekosea. Wa nisbatuhu ila dini llahi i'tiqadan kufrun, na kuitakidi na kunasibisha kwake kwenye dini ya Allah kwa kuitakidi kwamba ni dini ni kufru. Wa ghairu i'tiqadin maasiya, na pasi na i'tiqadi ni maasiya. Wayajibu ala kulli mu'minin tamakkana min zajrihi wa man'ihi wa rad'ihi, na itapasa juu ya kila mu'min aliyepata nafasi ya kulikemea na kulizuia, rad'uhu kulikemea. Walam yunqal hadha an-naql an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala an ahad min ashabihi wala an ahad mimman yuqtada bihi min ulama'i al-islam. Maneno kama haya pia amezungumza Imamu As-Suyuti Jalaluddin kwamba miongoni mwa bid'a ni alwaswasatu fi niyya, walam yakun dhalika min fi'li an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala ashabihi, kanu la yantiquna bi shay'in min niyyati as-salah bisiwa takbir, walikuwa wao hawazungumzi chochote katika nia ya swala kwa isiyokuwa takbir. Kwa maelezo haya yatatosheleza hapa na sehemu nyingine itakayotajwa an-niyya. Hawa wote niliowataja katika kauli zao hizi ni wanawachuoni wa madhehebu gani? Ash-Shafi'iyya. Wa waqtuha, na wakati wake hiyo nia, inda ghasli awwali juz'in min alwajhi, ni wakati wa kuosha sehemu ya mwanzo katika uso. Awwal juz'in, sehemu ya mwanzo kabisa, min alwajhi, katika uso. Watartibu, na tartibu maana yake alla yuqaddama udhun ala udhwin, ni kutokutangulizwa kiungo kimoja juu ya kiungo kingine. Okay, tuliposema tartib katika furudhi alwudu, at-tartib. Sasa usije ukatanguliza ukaosha mikono kabla ya uso, au ukaosha mguu wa kulia kabla mguu wa kushoto kabla ya kulia. Ufanye taratibu ndio sawa sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Iqra.
قال رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الماء. الماء قليل وكثير. القليل ما دون القلتين، والكثير قلتان فأكثر. القليل يتنجس بوقوع النجاسة فيه وإن لم يتغير، والماء الكثير لا يتنجس إلا إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه.
اقرأ اللي بعده.
فصل في موجبات الغسل. موجبات الغسل 6: إيلاج الحشفة في الفرج، وخروج المني، والحيض والنفاس، والولادة والموت. أحسن الله إليك. فصل في فروض الغسل. فروض الغسل 2: النية وتعميم البدن بالماء. فصل في شرائط الوضوء. شروط الوضوء 10: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس، وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم بفرضيته، وألا يعتقد فرضا من فروضه سنة. والماء الطهور، ودخول الوقت، والموالاة لدائم الحدث. فصل في نواقض الوضوء.
يقول رحمه الله تعالى: فصل الماء قليل وكثير. Shafi'ia wao wana msimamo huo, wanaona kwamba maji yako machache na mengi, kuna maji mengi na maji machache. Falqalilu, Wanaposema maji kwamba haya ni qalil, alqalil, maji machache, ma duna alqullatain ni yale ambayo yako chini ya kulla mbili, viriba viwili, kulla mbili, kullatun wa kulla, ay qullatan. Maji yakiwa chini ya hapo hayo ni qalil. Walkathiru qullatani fa aktharu, na kathiri, maji yakiwa kathir ni yale kulla mbili na zaidi. Vitabu vya mbele vitatuambia kulla mbili ni kiasi gani? Walqalilu, na maji machache, yatanajasu biwuqu'i najasati fihi wa in lam yataghayyar. Unasema maji machache yatanajisika kwa kuingia najisi ndani yake. Yatanajasu, yatanajisika biwuqu'i najasati fihi, kwa kuingia najisi ndani yake, wa in lam yataghayyar, japo hayakubadilika. In ghaiya au shartiyya, ghaiya, hata kama hayakubadilika maji lakini yameingia najisi na hayo yako chini ya kulla mbili. Pengine labda una birmili hapo la pipa lako linakuingia ndoo sita, sawa, pakaingia najisi tap, wewe hukuiona, labda tap chembe moja imeingia. Wanasema maji hayo yamenajisika kwa sababu yameingiliwa na najisi. Au una ndoo ya maji ya lita 20 mathalan, imeingiliwa na tone la mkojo mathalan, wanasema haya yamenajisika hata kama hayajabadilika, hata kama hayajabadilika. Kwa nini? Kwa sababu yako duna alqullatain. Lakini maji alkathir, walma'u alkathir la yatanajjasu illa idha taghayyara ta'mu, hayabadiliki, maji mengi hayanajisiki isipokuwa itakapobadilika tamu yake, ladha yake, isipokuwa itakapobadilika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Kwa maji yako qullatain, hicho kiwango ambacho tutakuja kukiona cha qullatain, yakaingiliwa na najis, pengine mtu amezama kwenye maji hayo akaoga humo akatabawali humo humo, lakini sisi tukiyagusa maji hayo hatusikii harufu wala hatuoni rangi ya mkojo wala hayana ladha ya mkojo. Sema maji hayo hayanajisiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni fawqa alqullatan fa akthar. Sawa? Haya, hiyo ndio wana baadhi ya wanawachuoni katika masala ya alma ambayo ni duna alqullatain wana msimamo mwingine tofauti. Sisi tushike hili kwanza. Fasl mujibatul ghusl, venye kuwajibisha kuoga, venye kuwajibisha josho. Kuna wakati mwenyewe unaweza kukaa hata wiki bila kuoga, uambie kwamba lazima uoge, lakini kuna mambo ukiyafanya basi ni lazima uoge. Ni katika mambo yenye kuwajibisha kuoga. Sita tu, mambo hayo ni sita. Ilajul hashafati fil farj, ni kuvika, kuingiza, kukiingiza kichwa cha dhakari. Ikisema hashafa cha kusudiwa kichwa cha dhakari, kuingiza kichwa cha dhakari katika utupu. Jambo la kwanza, mujarradi wa kuingia kichwa cha dhakari katika utupu ni katika mambo yenye kuwajibisha kuoga. Jambo la pili, wa khurujul manii, na kutokwa na manii. Hata kama ukufanya jimai lakini umetokwa na manii, ni lazima uoge. Wal haidhu, na kupatwa na haidh. Mwanamke akiwa katika haidh, ikikatika hedhi yake lazima aoge. Wan nifas, na nifas, nifas damu ya baada ya kuzaa. Walwilada, na kuzaa. Shafiia wametafaradi na jambo hili, wakataja kuzaa, hawakutaja nifasi. Wanasema kwamba mtu akizaa walau bila balal, hata kama bila umaji maji, kamzaa mtoto mkavu mkavu, kitendo cha kuzaa tu kutalazimika aoge. Watu wengine wanasema itawezekana vipi? Lakini inawezekana. Mathalan amezaa kwa njia ya operation, kwa upasuaji, hakupatwa na nifasi mathalan, ametolewa mtoto kama alivyotoka. Wanasema kitendo cha kuzaa ni katika mujibati al-ghusl, lazima aoge, amepatwa na nifasi au hakupatwa. Walmautu, na kufa. Sasa hapa ataoshwa yeye, kwa sababu ni wajibu juu yake josho, kwa walio hai ni lazima wamoshe. Muislamu aliyekufa lazima aoshwe.
Haya ni katika mujibatu al-ghusl. Faslun furudhu al-ghusl ithnan. Faslun fi furudhi al-ghusl. Hii ni fasli katika fardhi za josho. Ili josho lako litimie, kuna mambo ya lazima utakiwa uyafanye. Nayo ni mambo mawili. Furudhu al-ghusl ithnani. Furudhu al-ghusl ithnani. Fardhi za josho ni mbili. An-niyya, jambo la kwanza ni nia, kwa sababu ni ibada. Innamal a'malu binniyat. Kwa sababu mtu anaweza kuoga kwa sababu ya tabrid, kutaka kuondosha joto au kuondosha harufu mbaya tu. Sasa hiyo nia yako ni ibada, kwa maana unaoga kuondosha janaba mathalan, sawa. Wa ta'mimu albadani bilma'i, na kukieneza kiwiliwili kwa maji. Kwa hiyo mwili wote watakiwa upatwe na maji, ndio josho lako litakuwa limetimia. Tunaelewana? Lakini maji yakiingia baadhi, umeoga wewe umejimwagia maji kwenye makwapa mweupe, maji hayakufika bado, sawa. Umeoga bado katika pengine una mikunjo mikunjo kwenye tumbo lako, ndani ya ile mikunjo hakuna maji, hayajafika, kweupe kabisa bado, sawa. Na mfano wa haya kwa maji.